Yes, time nyingine tena kupitia Daily Dose ya SamMisago TV tukiendelea kukupa updates kali. They call me Mr. Updater Danzo. Sasa siku kadhaa zilizopita tulikuwa zetu Kigoma kwenye kuadhimisha miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game ya Bongo Flava. Tangu safari yake ya muziki ilipoanzia kwenye ngoma yake ya Nenda Kamwambie mwaka 2009 mpaka mwaka 2019 alipokuwa akitimiza miaka 10. Just imagine 10 years in the game kuendelea kuwa pale. That's the very big step. Lakini kwenye miaka 10 Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vingi. Amefanya collabos, amefanya featurings, amefanya matukio mengi tofauti tofauti, lakini pia amefanikiwa kutengeneza album yake ya pili ambayo ilikuwa inafahamika kama A Boy From Tandale. Na humo ndani tulikutana na ngoma nyingi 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 nyingi. Sio story. Story ni kwamba kwenye miaka hii 10 mafanikio yake ya muziki yamepimwaje pia. This time mafanikio ya muziki yanapimwa kwa utofauti. Tunaangalia jinsi ambavyo muziki wako unauzwa kwenye online platforms, tunaangalia muziki wako ambavyo unapigwa kwenye redio. Tofauti na Diamond kidogo, muziki wake kwenye redio umekuwa sio sana, kwa sababu alikuwa anaonekana ana tofauti kidogo na baadhi ya redio. Sasa kwa kuwa mimi ndo Mr. Update wako na hii ni Daily Dose, kuhakikisha unapata dose ya mastori mob, mimi nimeamua kukusogezea ngoma 10 ambazo zina watazamaji wengi zaidi kwenye maisha ya muziki ya Diamond Platnumz kwenye miaka yake 10 yote, ngoma ambazo amefanikiwa kutengeneza zenye watazamaji wengi zaidi, ngoma 10. Na tukianza na track ya 10 ambayo ina watazamaji wengi zaidi ilikuwa ni track ya Zilipendwa. Track hii hapa iliwaunganisha wasanii wote wa WCB. At that time alikuwa ni Diamond Platnumz mwenyewe, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen, Rich Mavoko na Rayvanny. Ushanielewa bwana? Na ndo track ambayo ilikuwa ni track pekee ambayo imewakutanisha kama kundi wakaimba pamoja, na haijawahi kutokea tena track nyingine ambayo ilikutanisha WCB nzima wakafanya track kama hiyo hapo. Inafahamika kama Zilipendwa, na track hiyo hapo ukiingia YouTube sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 26,309,507, na iliwekwa Agasti 25 mwaka 2017. So ni kama miaka mitatu ambayo imepita, na ina likes zaidi ya likes 73,000 na dislike zaidi ya 18,000. Zilipendwa ilikuwa ni moja kati ya track ambayo ilitoka at that time, ilikuwa inatoka ngoma ya Seduce Me ya Alikiba, na zilikuwa zinapimishana hivi kidogo. Washikaji zangu ambao wanafuatilia muziki watakuwa wanafahamu kwa ukubwa zaidi. Haya, ngoma namba 9 ambayo ina watazamaji wengi zaidi kwa Diamond Platnumz kwenye maisha yake ya game ya Bongo Flava ni ngoma ambayo aliwashirikisha P Square. Hapa alivuka boda kidogo akaenda zake Nigeria akawashirikisha P Square. Track inafahamika kama Kidogodogo. Hii track bwana ilikuwa ni dancing track na ilikuwa ni moja kati ya track ambayo ilitoka kipindi ambacho Diamond ni wa moto sana kwenye collab za wa Nigeria. At that time mpaka sasa hivi ukiingia YouTube ina watazamaji zaidi ya milioni 28 na 628,780, na iliwekwa YouTube Julai 12 mwaka 2016, na ina zaidi ya likes 88 na dislike zaidi ya 9,000.7. Ukitofautisha ngoma ya 10 yenye watazamaji wengi zaidi ambayo ni Zilipendwa na hii hapa imetofautiana kama mwaka. Zilipendwa ilitoka mwaka 2017, hii hapa ilitoka mwaka 2016. Lakini utajiuliza track ya 8 ambayo ina watazamaji wengi zaidi ni track gani? Na hapa nakwambia ni Salome. Hii hapa Salome alikuwa amemshirikisha Rayvanny humu ndani. Historia kidogo kuhusiana na track ya Salome ni kwamba original version yake ilitokea kwa dada yetu Saida Karoli, ambapo yeye pia alitoa ngoma inaitwa Salome. Chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga. So Diamond alichukua vionjo, baadhi ya vionjo kutokea kwenye hiyo ngoma akaviweka hapo, then akamchukua msanii kutokea WCB Wasafi ambaye ni msanii wake, that's obvious, Rayvanny, akamtupia kwenye baadhi ya verse. Na kukumbusha kidogo kwenye wale washikaji zangu wapenda umbea, kwenye hii ngoma pia alionekana moja kati ya wadada ambao wamezaa nao ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto. Na hapa ndipo ambapo zilianza story za kwamba labda zile tetesi za kwamba hawa washikaji wapo kwa date zina ukweli kiasi fulani, kwa sababu jinsi ambavyo Hamisa Mobetto ali relax kwenye video, lakini pia jinsi ambavyo watu walikuwa wamequote kipindi ambacho Hamisa Mobetto anaonekana yupo karibu na Diamond, alafu ukaribu wake hautuelewelewi na vitu kama hivyo. Video yake ilitoka na ilikuwa ni directed pia na Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi video hiyo hapo Ina watazamaji zaidi ya milioni 31,320,032,119. Nikisema ilikuwa directed na Diamond, ni kuweke sawa hapa kidogo, ni kwamba alikuwepo director ambaye ana shoot na kutoa direction, lakini yule mtu ambaye alikuwa anasimamia kwamba bwana tupige hapa, tushoot hapa, hapa umeshoot hivi, nimeipenda, nimeifanyia hivi, alikuwa ni Diamond Platnumz. Utaniuliza iliwekwa lini ngoma hiyo YouTube, na majibu ni kama iliwekwa Septemba 18 mwaka 2016. So ilitoka mwaka mmoja na kidogodogo, ambayo tumetoka kuiona kwenye nafasi ya 9. Na hii hapa ya Salome ina likes zaidi ya likes 97,000 wakati ina dislike zaidi ya 14,000. Ukiachia hiyo hapa Salome, track namba 7. Unaweza kuguess? Okay, track namba 7 ni track ya Sikomi. Nakupa info kidogo kuhusiana na track ya Sikomi ni kwamba ilikuwa ni track ambayo ilitoka double release, ilikuwa ni Sikomi na Niache, na zilikuwa zinatajwa kuwa ni ngoma ambazo Diamond amemwandikia Hamisa Mobetto. At that time ndo kulikuwa kuna zile stories za Hamisa Mobetto kutoka kujifungua na kudai kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. At that time pia Diamond alikuwa anakanusha. Kwa hiyo Niache na Sikomi zilikuwa ni kama dedicated kwa Hamisa Mobetto jinsi ambavyo watu walikuwa wanadai. Lakini according to Diamond Platnumz mwenyewe anakwambia Sikomi pamoja na Niache ni track ambazo ziliandikwa the same day, zilifanyiwa mixing na nini na nini, then zikatoka. Na zilitoka sio kama official track, zilitoka kama track tu, alizi release bila kuposti sehemu yoyote na zikaenda sana. Na kukumbusha pia ni kwamba Sikomi ni moja kati ya track ambayo inapatikana kwenye album ya A Boy from Tandale, album ya pili kutokea kwa Diamond Platnumz. Sasa Sikomi bwana, ukiingia YouTube sasa hivi na zaidi ya watazamaji milioni 38,652,419. Ukiacha hiyo hapo pia iliwekwa YouTube Disemba 5 mwaka 2017 na ina likes zaidi ya elfu, na ina likes zaidi ya elfu, ina likes zaidi ya 112,000 na dislike zaidi ya 15,000. Unanielewa uzuri bwana? So basically ilikuwa ni moja kati ya track ambayo ilitoka bila kupata promotion, na nadhani kwa mwaka 2018 tumeshuhudia track kama ya Sound ambayo amemshirikisha Teni pia, ikiwa ni moja kati ya track ambayo ilitoka wakati hakuiposti sehemu yoyote. Ni kama vile ambavyo alifanya kwenye Sikomi, hakuposti sehemu yoyote Diamond Platnumz, lakini ilipofikisha views milioni 1 ndo Diamond alikuja kuipost. Kwa hiyo ni kama ina historia kidogo vinafanana hivi kidogo na kwenye Sikomi ambapo pia ilitoka bila kupata promotion yoyote, na hiyo Sikomi ndio ilikuwa track namba 7 ambayo ina watazamaji wengi zaidi kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Na kuambia sasa, track ya 6 ni track ambayo Diamond Platnumz alitoka Bongo mpaka Plus One, na huko alikutana na Mnyamwezi Neo na kufanya naye ngoma ambayo inafahamika kama Marry You. Na nielewa uzuri. Sasa Marry You bwana ni track ambayo mpaka sasa hivi kipande cha YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 39,406,419. Unaendelea uzuri. Iliwekwa Februari 2 mwaka 2017. Mwaka 2017 ulikuwa kidogo mzuri kwa Diamond kwa sababu alikuwa na makolabo mengi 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 sana. Ukiangalia hapa hii ngoma ya kidogo kidogo iliwekwa 2016 mwishoni mwishoni, alafu 2017 kulikuwa kuna ngoma kama Marry You na ngoma ya track nyingine ambazo zilikuwa zinamfanya Diamond aendelee kuwa kwenye peak kwa collabos kali. Mpaka sasa hivi ngoma hiyo hapo ina zaidi ya washikaji ambao wameilike 148,000 na washikaji ambao wameidis ni watu 10,000 na 14,000. Unaendelea uzuri bwana. So hii ilikuwa ni track number 6. Track number 7 ambayo ina watazamaji wengi zaidi kipande cha YouTube kwa miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game ya Bongo Flava ni track ambayo hapa pia alitoka akaenda kumshirikisha mshikaji kutokea Nigeria anaitwa Davido. Track inaitwa Number One Remix. Na kukumbusha, Number One Remix ndio ilikuwa track ambayo ilifungua page ya Diamond Platnumz kufanya kazi na meneja wake Sallam SK, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yake ya kwanza Sallam SK kumkutanisha Diamond na msanii kufanya collab. Davido alikuja kwa ajili ya shughuli zake za kishows ambapo alikuwa ameitwa na Clouds FM, then ndo process za kumkutanisha Diamond pamoja na Davido zilifanywa na Salam. Then Diamond aliona sasa kama umenikutanisha na Davido, Kesho unaweza kunikutanisha na mtu mwingine, why not? Njoo tupige makazi hapa. Na ndipo ambapo kazi za Sallam SK na Diamond Platnumz zilianzia hapo. Lakini pia ilikuwa ni track ya kwanza kwa Diamond Platnumz kufanya collab kubwa ambayo ilienda international. And kama kwenye verse ambayo inapatikana kwenye ngoma hiyo Davido aliyosema "I'll make you famous", ndipo ambapo umaarufu wa Diamond Platnumz kutoka na kuvuka mipaka ya East Africa ilianzia. Track hii hapa kwenye upande wa YouTube, unanielewa uzuri mwanangu, ina zaidi ya watazamaji milioni 39,610,445, tofauti kidogo na Marry You ambayo yenyewe ina milioni 39 hivyo hivyo laki 4, so imepishana kama laki 2 hivi, umeelewa uzuri. Lakini track ya Number One Remix iliwekwa January 6, 2014, mpaka sasa hivi ni kama miaka 6 hivi, eh? Yeah, kama miaka 6 imeshaisha. Lakini ina washikaji ambao wameipenda video hiyo na kuilike zaidi ya washikaji 67,000, na washikaji ambao wameidis ni zaidi ya washikaji 6.8. Diamond Platnumz hakuishia hapo kwenye collabos, na moja kati ya track ambayo pia ina watazamaji wengi na inashika nafasi ya 4 kwenye videos 10 za Diamond Platnumz kwenye miaka yake 10 ambazo zina views wengi ni track ambayo alimshirikisha Omario, mshikaji pia kutokea Plus One, ambapo ngoma hii hapa inafahamika kama African Beauty. At that time Diamond Platnumz alikuwa akidate na dada yetu kutokea Uganda, Zari the Boss Lady, na mahusiano yao yalikuwa so much dope. At that time pia videographer yake alikuwa ni Kiface, tofauti na sasa hivi ambavyo ni Lukamba. Ngoma hii hapa iliwekwa YouTube March 16, 2018 na ina zaidi ya watazamaji milioni 43,348,902, na moja kati ya washikaji ambao wameidis ni zaidi ya washikaji wameilike ni zaidi ya washikaji 179,000, na washikaji ambao wameidis ni zaidi ya washikaji 13,000. Umeelewa uzuri bwana. Lakini video namba 3 na kushangaza ni kwamba ni video ambayo imetoka hapa juzi kati tu. Ni video ambayo Diamond Platnumz alivuka tena mipaka na kwenda zake kufanya collab na moja kati ya washikaji wakubwa sana kutokea Congo, Fally Ipupa. Track inafahamika kama Inama Asa Inama. Ebu pinda mugo go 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 go. Ndio track ambayo inashika nafasi ya 3. Na track hii hapa ina zaidi ya watazamaji milioni 44,1876. Iliwekwa June 9, 2019 na ina zaidi ya washikaji ambao wameilike zaidi ya washikaji 224,000 na washikaji ambao wameidis zaidi ya washikaji 15,000. Haya bwana, hapo hapo tukibaki hapo hapo Kongo, Kongo pia wakatupa nafasi ya kukaa kwenye nafasi ya pili kwenye video 10 ambazo zimefanywa vizuri zaidi kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Lakini hapa Kongo alikutana na mshikaji ambaye anafahamika kama Innoss'B. Innoss'B alikuwa na track yake ambayo inaitwa Yope. Alivyokuja Bongo alikutana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akaingiza verse zake kwenye hiyo track pia na kuifanya ikawa remix. So Yope remix ni ngoma ambayo ilikuwa ni Innoss'B featuring Diamond. Lakini kwa nini imewekwa kwenye moja kati ya list ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwa miaka 10 ya Diamond Platnumz? Kwa sababu inapatikana kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Na hii ni moja kati ya ngoma ambazo Diamond sasa hivi akipanda on stage na kuiperform, my God, ni mazishi. Ukiitazama video hiyo hapo kwenye kipande cha YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 51,390,862. Keeping you updated kuhusiana na Yope Remix ni kwamba kutokana na takwimu za sehemu tofauti tofauti na vyombo tofauti tofauti vya habari vya nje ya nchi, inadai kwamba that's the most viewed video kwa mwaka 2019 Afrika. Just imagine. Afrika kwa mwaka 2019, hiyo ndo ngoma ya kwanza iliyotazamwa zaidi. Inatokea Bongo, msanii kutokea Bongo akiwa ameshirikiana na msanii kutokea Congo, just imagine. So iliwekwa Septemba 7, 2019. Unaweza ukaona haikuwa mbali sana, yani ni distance ya miezi kadhaa tu, lakini imepata mafanikio makubwa sana. Ina zaidi ya like 271,000 na dislike 22,000. Unanielewa uzuri. Sasa mimi ngoja nikupe nafasi ya wewe kuwazawaza ngoma ya namba moja inaweza kuwa ngoma gani ambayo ina watazamaji wengi zaidi. Unaweza kuhisi ni ipi?
Anyways, don't ache your head. Ngoja mimi nikusaidie. Ngoma namba 1 yenye watazamaji wengi sana. Hii ni track ambayo ilimpa umaarufu mkubwa zaidi tena Diamond Platnumz kipande cha Nigeria. Na ilikuwa ni moja kati ya collab ambayo ilifanya vizuri sana. Ilikuja na style yake ya kucheza, style ambayo ili take over Africa na kufanya moja kati ya style ambazo zinapendwa sana. Baby oh na na na. Humu ndani alikuwa amemshirikisha Mr Flavour na ni moja kati ya track ambayo ina views wengi zaidi. Nadhani ni video ya kwanza yenye views wengi zaidi tangu muziki wa Diamond Platnumz ulivyoanza na kujulikana. Ina watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube tangu Diamond Platnumz alipoanza kufanya muziki wake mwaka 2009 mpaka 2019 alivyotimiza miaka yake 10, mpaka leo 2020 ambako akiumaliza huu anakuwa ametimiza miaka yake 11. Sijui unanielewa. Sasa ina watazamaji wangapi? Ina watazamaji zaidi ya milioni 57,667,221. Na video hii hapa iliuploadiwa YouTube Mei 29 mwaka 2015, na likes za video hii hapa ni zaidi ya likes 147,000 na dislike ni zaidi ya 16,000. Just telling you ni kwamba kama utachukua muziki wa Bongo Flava tangu ulipoanza mpaka leo, video hii hapa ya Nana itakuwa video ya kwanza yenye watazamaji wengi zaidi Tanzania. Lakini video ya pili itakuwa ni Kwangwaru ambayo ni Harmonize featuring Diamond Platnumz, ambayo mpaka sasa hivi ina watazamaji zaidi ya milioni 56 na zaidi. Umenielewa uzuri? So tungekuwa tunaangalia kuhusiana na wasanii wote, basi that's obvious Harmonize angekuwa namba 2. Lakini kwa kuwa tunamuongelea Diamond peke yake, basi hiyo ngoma itakuwa ya kwanza na ya pili itakuwa Yope Remix. Nimekusanua kuhusiana na ngoma 10 zenye watazamaji wengi zaidi kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, kwa sababu mimi ndo Mr. Update wako. Update zote kuhusiana na mastaa unaowapenda na kuwafollow na kuwa like na kuwafuatilia kinyama, tunaendelea kuzidondosha kupitia SamMisago Updates. So you just make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago kwa updates zaidi. Sikiliza, you wanna have details about me, ni check kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Danzo TZ. Till next time, maji.